Mume wangu.
Naam. Niambie za huko.
Safi.
Vipi, mbona umerudi bila taarifa?
Sasa taarifa nakupigia simu yako hupatikani, mimi ningefanyaje?
Kweli bwana kutingwa. Mara siku mbili hizi umeme ulikuwa unasumbua sana. Vipi mama hajambo?
Mama jambo tu sijui hapa.
Hapa salama bwana.
Unanipa wasiwasi, muda wote haupatikani.
Umeme mke wangu unasumbua sana.
Haya sawa. Mbona makoleo na nini natokea wapi?
Pole, nimetoka shamba mke wangu, si unajua muda wa kulima huu. Nilikuwa nachimba visiki.
Visiki na koleo?
Si unajua unapochimba visiki lazima utoe udongo, utang'oaje sasa?
Ah.
Hebu nahisi umechoka, mangine tuongelee ndani mke wangu.
Ah.
Di m ọma ewo, dinta ewo, yara m nnọọ, yara m nnọọ, onye ga-akọ ewo, obi m ewo, omenala be anyị ewo, egbugo m ewo, dinta bịa nụrụ ka njebe ụmụ eze be di m ewo, obi m ka njebe ụmụ eze be di m ewo, ụbara na di m ọma ewo, dinta ewo, yara m.
Wangu ndani. Mbona pachafu hivi?
Unajua tena wanaume bwana.
Yaani wiki mbili tu kuondoka ndani namna hii.
Unajua ndio maana tunaoa bwana. Kazi za wanawake.
Mani.
Hadi begi umesahau kuweka tena unaweka kitandani tena.
Nimechoka.
Niambie umeletea zawadi gani?
Hamna zawadi gani mume wangu, matatizo tu kwa nilipotoka.
Nini tena?
Ugomvi tu kwa familia.
Sawa. Naona umenenepa japo na maugomvi ugomvi.
Ninepe wapi?
Mjini bwana.
Ah, hamna bwana, usinenepe wewe miogo minini kushamba. Nenepe mimi mjini kule sijazoea hata hiyo mikate yenyewe sijaizoea.
Kazi za shamba mke wangu unanenepa kweli?
Unanenepa. Mbona umenenepa?
Tunazidi kunyauka tuona.
Umenawiri. Hamna.
Hivi.
Ah.
Wala umefika hapa uandae chochote hapa maana mwenyewe kila siku nakula mgawani vyakula vibichi.
Eh. Maana nina njaa hapa hatari.
Basi ngoja nikakuandalia mboga nini au unaenda mwenyewe?
Ah, nenda bwana, mimi nimechoka.
Haya basi ufanye usafi basi.
Ah, napumzika ndafanya mwanangu, nimechoka.
Haya.
Hayupo, sijui ameenda wapi. Kikombe kakiacha hapa. Hapa nje hayupo, sijui tena ameenda wapi. Mimi tangia nimerudi hata simuelewi yani. Sijui muelewi kabisa mume wangu. Amekuaje? Mbona simuelewi?
Mganga! Mganga! Mganga!
Wiki hadi.
Karibu.
Asante wiki yangu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Habari za leo?
Safi kwema.
Kwema, sijui wewe.
Salama niambie.
Safi tu, habari za hapa?
Safi nyumbani wazima.
Wazima.
Vipi, wewe ni nani?
Kakaangu jambo.
Jambo.
Maendeleo.
Safi tu.
Ulipotoka.
Wazima tu.
Mama je?
Wote wazima.
Niambie shoga yangu.
Wifi mzangu mimi na shida. Tangia nimkute kaka hata simuelewi.
Vipi tena?
Simuelewi, yani akilala usiku kuweseka. Yani simuelewi kabisa. Hivi yenyewe ninavyoona vya asubuhi kaamka tu asubuhi, katoka nje kanawa maji. Baada ya kunawa maji kabeba kikombe kaondoka, mpaka sasa hivi ninavyoona hajarudi.
Ana matatizo gani?
Sijui wifi yangu.
Ah. Hiyo mbona mtihani sasa?
Nikimuuliza aseme na mimi ninachomba wifi yangu. Kuna kitu. Naomba ukae na kakako basi muulize. Maana nikimuuliza mimi asemi.
Sasa labda tuko kumuuliza kwenye kazi zake anazofanya. Inawezekana labda amechukua kitu cha mtu, mwisho wa siku akamrudi matatizo. Unajua sasa hivi hali ngumu, hela yenyewe hamna.
Basi ndio kaa naye muulize wifi yangu. Yaani sielewi, ananipa mpaka mimi kitu kinaniuma.
Sasa mbona mtihani tena huu?
Mtihani mdogo wifi yangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa wifi. Hapa sasa hivi hapa kuna mishemishe zangu, hata biashara yenyewe ngumu, chapati sijamaliza, vitumbua ndo kama unavyoona. Baadaye mimi nitampigia simu, tutaonana, nitamuuliza.
Basi sawa wifi yangu.
Basi ndio hivyo, maana du huu tena mtihani unajua.
Mwenyewe mdogo.
Hela yenyewe hamna, hapo na matatizo kama hayo, tunafanyaje sijui.
Ah, wifi mimi naenda.
Basi karibu.
Haya.
Nenda msindikize.
Hamna tu kupumzika lakini.
Hamna bwana.
Haya.
Pata vitumbua ule.
Haya wifi, asante.
Kwa nini umekosea masharti?
Ni kweli mganga, lakini umejuaje?
Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Mungu wewe, angalia pale.
Ndiyo mganga.
Naomba unisaidie mganga.
Akusaidia nani? Umesababisha matatizo makubwa sana. Mimi sina msaada na wewe kwa sababu uzembe umeufanya mwenyewe.
Ni kweli mganga, lakini wewe ndo tegemezi langu mganga.
Hem, toka.